Baby, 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 baby. Ah.
Ongea basi.
Sema utakunywa nini?
Eh?
Utakunywa?
Pepsi. Hiyo Pepsi ilivyotajwa.
Nakwambia.
Eh?
Sasa hivi.
Wewe kama kawaida yako nakujua mlevi mkubwa wewe.
Wewe je?
Na wewe wataka nini? Wewe sio koka.
Unajua ninachokunywa mimi.
Do mama mdo. Do mama mdo kole kole. Wana miwani. Hao wadema dema na njia zao. Do mama mdo kole kole mdo mama mdo kole kole. Wana miwani hao wadema dema na njia zao. Do mama mdo.
Hey, mume wangu, wimbo gani huo? Yaani unaimba mpaka makuti anataka kukubomoka.
Mke wangu, wimbo huu unanikumbusha zamani, enzi za utoto wetu. Tulikuwa tunafuatana wengi kijiji kizima. Mnakuwa wengi mnashikana kwenye mashati hivi, wengi kweli kweli.
Hata Mwanza
Au kwenye mabega hivi mnasema mdo mama, kole mdo mama, kole kole mdo mama mdo kole kole. Wana miwani hao tunazunguka
mnaimba usiku mchana,
usiku tena bara mwezi sio kwa kiza. Sasa wetu wanatuangalia wamekaa barazani wanafurahi. Sasa hivi mdo mama mdodo hamna tena, kuna hiyo hiyo upumbavu mtupu.
wanapandisha mashetani
Mimi nimeimba nyimbo hiyo kwa sababu uchungu wangu. Nina uchungu mkubwa sana mimi. Uchungu wangu nasema hivi, huyu aliyokwenda mjini ameolewa ama amenunuliwa?
kivipi?
Ehe. Najua mtu ukiolewa, unajua nyuma nimeacha wazazi, lazima niwasaidie. Na wewe uliooa unajua kama unemuoa ana wazazi wake, na wewe ndio ofisi yake. Unanyamaza kimya, inakuwa maana gani? Hujui jeuri ama ndio itikadi?
Nisikilize kwanza, hata siku hazifanani. Kuna Jumapili, kuna Jumatatu, na hata hivi vidole vya mikono pia havilingani. Inawezekana watoto hawana pesa, ndio maana umeona kimya. Mbona wakiwa nazo, mjukuu wangu akiwa nazo hawezi akatuacha sisi tukapata shida hivi tukaanza kulalamika, eh? Inawezekana hawana, na mambo ya mjini pia mengi, kila kitu kinatakika na pesa pale. Maji yanunuliwe, sijui waga, si unaenda unakuja unasema sijui kiberiti, mpaka hata nyanya inanunuliwa, mpaka mboga. Na hizi sisi kwetu mboga hapa unachuma tu, unazunguka nyuma ya nyumba unachuma. Waache wakipata si wataleta.
Kwa hiyo huku kijijini ndio kila kitu bure.
Sasa kama hapa kijijini, kama nina vijituta vyangu vitatu hapo vya nani viazi nimepanda, si kesho leo hii naenda nachuma tembele na kuja.
Tunachemsha, tunaweka chumvi, tunakula. Kesho tunaenda tunachimba mizizi miwili mitatu, mimi na wewe na mume wangu humu ndani tunapasuana pasuana, tunagawana. Tuko kwenye nyumba yetu hii, hatudai mwisho wa mwezi wala mwisho wa mwaka. Sasa wenyewe kule hela wanaitafuta, alafu leo mzunguko wa pesa pia Mungu naye anagawa. Leo atakugawia na kesho pia riziki ataipeleka kwingine.
Hawana nini mpaka lini? Ukiwa mwa binti ya mtu lazima ujue kwa nani na wazazi wake wataka kusaidiwa, mke wangu. Na wewe unaolewa ujue kwa nyumbani nimeacha nini ulezi.
Ina maana wewe wazazi wangu wewe wangu ulikuwa unawasaidia wewe. Mmoja siku akija akilala hapa, siku ya pili umeanza kuvimba hapa kaa boflo.
Nyinyi matatizo. Nyumba la kuja mmoja wanakuja 11 ndani mmejazana wote mabonge kama namna hiyo.
Kwani sisi Wasambaa, wa Mlalo atamuita wa Mnazi, wa Mnazi atamuita wa Lushoto.
Wale Wasambaa wana raha yake. Wakija wale kwa Msambaa ujue siku akija wengi na maharage, wengi na mahindi, wengi na hiki. Sio nyinyi mkija mabonge bonge wote alafu kila mmoja anakula kweli kweli. Safari nimepika kilo 8 kwa siku. Kilo 8.
Tena maana kwetu ndio ni wanene tu. Kwenu ah.
Sasa mwandike barua.
Nachekesha kweli. Hiyo barua iandikwe kutoka hapa ije wafikie huko Dar es Salaam mwaka. Na majibu akileta mwaka. Hujafa humo ndani. Sikiliza kitu ambacho nitakueleza. Twende pale kwa Bibi Ng'anyi pale. Twende tumuombe ana simu. Akitupatia upande pale kwenye mnazi ndio utapata mawasiliano. Tena we mwenyewe upande pupupu mpaka huko juu. Useme dukuduku lako lote liishi. Maana hapa tunapeana lawama. Mimi ukinieleza tu kwa hapa wote ni maswali ya jela.
Huyu ni mjukuu. Na kama huyu ni mjukuu lazima sisi tutoe amri yetu. Lazima alete pesa. Hakuna cha mjukuu nani hapa, lazima pesa ije hapa.
Yaisha, nilijua tu huu wimbo na sababu.
Bibi.
Ah, jamani. Oh, mjukuu wangu mama.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo? Za masiku
Jambo. Nzuri.
za huko.
Salama tu bibi yangu, anaambia.
Baba jambo.
Hajambo.
Leo nimeamka vibaya bwana. Nimeamka kugombana hapa na babu yako, naenda huko shamba.
Mnagombana kisa nini lakini?
Kazeeka yule.
Babu naye aishi tabu zake jamani. Lakini bibi, hutaki hata kuja kunitembelea mjini?
Unajua mwenzio naogopa magari. Maana sikia kituo ukitoka hapa ukienda hapo gari, ukitoka yakinigonga.
Mbona mimi sijakanyaga?
Wewe si umezoea huko. Sasa mzigo ndio umeuacha huko mwenzangu.
Zote hizo si shangwe bibi na wewe.
Haya.
Madhali mimi nimeenda mjini, unatakiwa na wewe siku moja moja uje mjini.
Nitakuja kwa itaenda kukutia aibu bure. Naogopa magari, naogopa magari.
Aya, jamani.
Sio babu.
Hii ndio inaitwa mgeni njoo mwenyeji apone. Alafu wewe umri wako uko mbali wewe.
Akwema. Babu na wewe.
Mletee stool.
Haya yako onewa. Arudi nyumbani kutembea.
Za shamba.
Kwaheri baba na mama.
Za huko shamba.
Mbaya.
Mbaya kweli, umekuja na kuti moja.
Waiti wangu umerudi.
Mbona umekuja na kuti moja?
Ikifikia watu wanakuja na makuti mabichi, tena nimemwibia mwenzangu.
Meiba?
Yaani akiona mburuzo akifika hapa leo ni ngumi tu.
Shughuli.
Makuti hamna.
Hamna.
Sasa ikifikia huko makuti kama haya mabichi, unakuja kusuka viungo, ni kwamba nyumba itakuwa umenunua kuwezeka yanavuja. Kwa sababu atajikunja. Ndipo unapata mziki sasa mpaka unakinga ndoo, mabakuli, sufuria nini ndio sasa tang ding tung pang tang ding tung pang tang. Hamna kulala. Hiyo.
Umenikumbusha mbali. Haki ya Mungu.
Haya, mke wako huyu ulikuwa unamlalamikia.
Namuona white wangu white. Jamani jamani, unang'aa mtoto. Leo wewe unalala na mimi. Huyu bibi yako analala juu ya dari.
Hey, kutesa kwa zamu.
Kwani mimi nalala juu ya bati nani juu ya dari nimekuwa msukule?
Lakini bibi siku zote hizo uko na babu. Leo ni zamu yangu nimekuja bi mdogo, lazima nijidai.
Beba, nakwambia hukai naye hata sekunde. Huyu hukai naye hata sekunde, utamteremsha.
Mbona wewe hujamshindwa? Umemng'ang'ania mpaka umefikia hapo.
Nimemzoea.
Jukuu wangu mimi juzi sijalala.
Kisa
Mwanamke akoroma huyo.
Anasema kinyume.
Ah.
Imekuwa chura.
Ah. Ah, kona ana koroma mara kageuka.
Kinyume, anaongea kinyume hivyo. Kinyume.
Akageuka sasa. Kona kidogo nimkate vibapa.
Ukiona hivyo anaongea kinyume.
tena
Yeye humu ndani utafikiri sijui kuna nini, treni au vyura.
Mara haya leo nisije jambo.
hajambo babu.
Na mwenyewe jambo.
Kama unavyoniona si jambo pia.
Haya mshakumbuka tena hapo. Mgeni njoo mwenyeji apone Ankara.
Nilijua tu babu, maana kupenda hela na wewe.
Ah, nakuaya bwana hapa kijijini unasikia njoo ndugu yangu habari za mjini kwa mtu 500 mara 1000 mara mashangazi zako nini dada zako. Tukoia kabisa.
Hebu leta hiyo pochi hapo.
Mambo si bwana. Tena kuikala na miguu ya kwako.
Ngoja nikufungulie.
Kuna pochi ndogo hapo utaiona nyeupe.
Nyeupe.
Ngoja taratibu sikajibana vidole bure. Kwani hapo yenyewe huko.
Na mimi ninalo hili bwana.
Ah, ndio zako.
Hii hapa.
Mambo si bwana. Hayo ndo mambo sasa Ankara.
Hizi namkabidhi bi mkubwa hizi.
Unanihonga uchukue mwanaume.
Habari ndio hiyo.
Mama yangu. Umekosea mama. Pesa pa huyo zote.
Sasa amenipa zote namna gani?
Hapo zinaingia benki hizo hela.
Eh? Hizi hela si hizi hapa zimeingia benki tunagawana hapa.
Ah, sio mpango hizi shilingi benki hapo kutoka hapo mpaka uende kwa mwenyekiti, uandike barua, sijui nini vitambulisho ndio zichukue. Huyo
Hizi hapa shilingi 50,000 hizi hapa.
40 zangu.
Hapa hamna cha shilingi 40,000 wala ni kila mtu tunagawana sawa. Hebu shika hii. Hizi hapa na mimi na we hizo mimi hizi hapa nafanyia matumizi ya humu ndani.
Lete nikupangie. Lete nikupangie.
Utanipangiaje kila mtu na zake?
Hapo bwana pasu kwa pasu.
Mi hii hapa ya kwangu shilingi 20,000. Hii hapa ya matumizi ya humu ndani. Hamna sukari, hamna unga, hamna mchele, hamna majani ya chai. Vikorokoro vyote vinanunuliwa huku. Kila mtu anakuwa na chake.
Ah. Bibi yako siku hizi kaingia kwenye vile vyama vyao vya kukopa na kulipa vile
Kikoba.
tena vikoba sasa hivi vikoba vyako wale hawataki utani wale. Siku kulipa deni wanaingia ndani magodoro, wataka kitanda cha kamba wanachukua.
Hawezi kuchukua, mimi nitamsaidia. Niko kwa ajili yake, si ndio?
Umeona eh?
Sisi hatugombani wala hatuoneani wivu.
Chukua huyo bwana uende naye.
Wacha wewe.
Ah.
Ah.
Alafu babu, yaani huyo mwenzio ana tabu kama nini yani. Yaani nimeforce kuja. Hataki kabisa, nikanipa siku moja tu.
Hajui kama uko mboni alikuja kuchukua wewe. Hana adabu sana. Bado nitatoka tena ng'ombe. Wale baba na mama. Wale baba na mama na majaliwa.
Hataziona. Maana angeziona.
Haya ya
Mwanaume apenda hela kama kitu gani?
mama
Na huyu kolekole wako huyu.
mama.
Aye. Njoo mwanangu. Vipi mami? Una njaa? Ha? Chakula bado kidogo tu chakula, sawa?
Haya, njoo kae hapa eh. Njoo kae hapa mami. Unajua sana? Eh? Basi usichukie mwana. Hiyo mimi kidogo chakula kinaiva sawa mama? Baba anakuja sasa hivi eh? Usijali eh? Ushakunywa juice?
Karibu bwana, jisikie huru.
Asante. Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Yaani hapa ni nyumbani kwako.
Sawa. Nashukuru kwa sababu sijawahi kutamkiwa swala kama hilo na wala ilikuwa sitarajii wala sitegemei.
Usijali, hamna neno.
Haya, hamna neno.
Najua hapa ndo nimekuleta mara ya kwanza nyumbani unafahamu. Lakini nataka nijue ni siku gani ambayo utaniahidi uko tayari moja kwa moja nikuchukue tuje kuishi wote.
Okay, haina shaka. Ngoja siku mbili hizi. Sawa.
Sitaki. Ngoja siku mbili hizi ni lini? Nataka uniambie leo. Kama hata leo uko tayari sawa.
Si unajua mimi ni binadamu ndugu yangu. Eh? Sio mtu wa kusema labda eti mimi naweza ukaenda kama uenda chukua chombo sokoni ndugu yangu.
Lakini hata mimi ndio kuambia ni binadamu.
Sawa? Sikatai. Umeona? Hivi imagine kama wewe ningekwambia hivyo yaani ungejifikiria vipi?
Mimi kwa sababu ningekuwa nimekupenda, isingekuwa shida, ningeitikia tu.
Ni kweli, mimi pia nimekupenda. Lakini ngoja nifanye maandalizi.
Basi tusibishane sana, maana tukibishana ilete maana.
Okay, haina neno. Kama tumekubaliana na hilo, nashukuru.
Unaona tunaanzia hapa. Angalia basi, unaona huu mlango?
Huu. Ndio.
Usije ukautumia hata siku moja.
Mlango huu hapa.
Mwenzangu jana uliangalia mechi mwenzangu? Mimi jana nilikuwa napenda kusinzia balaa, yani hata kila nikiangalia. Lakini leo pale tutawaondoa tu.
Pale pale.
Kabisa.
Irene, si utanisubiri hapa mami? Bwana baki, nitakuletea zawadi.
Nataka niende.
Wataka uende? Haya.
Mchele umenunua wapi? Maana nimetafuta kweli. Wakiulio huo.
Huyu ni Mbeya hii.
Mbeya sasa hivi sijui inafika kiasi gani?
1600. Kilo lakini.
Si mchezo. Dada. Njoo mabidhaa yenye afya yako huku ndugu yangu. Kuna nyanya hapa kila kitu kitakacho.
Na nilikuwa nakutafuta hivyo mteja wako.
Karibu mabidhaa yenye afya yako huku. Haya karibu.
Asante.
Hapo tu kuna nyanya, vitunguu, ndizi hizo kwa ajili ya mtori, mapapeo kwa afya yale. Maana matumbo yetu ya Kitanzania bila kupata matunda basi ni vurugu.
Nipimie nyanya kilo 3.
Kilo 3 eh?
Na vitunguu kilo 1.
Hakuna nyanya ambayo na dosari hizi.
Mteja wangu tena nikuweke nyanya mbovu jamani. Miujiza hiyo. Ah. Haya, hii moja mimi naona nikuongeze.
Sasa mbona nirudi tena kwa niongeze?
Haya jamani, dadangu.
Hayo ndo maneno.
Au una mfuko?
Aha.
Chakula kitu kingine basi. Dada, nikuongeze nani kidogo?
Hamna, inatosha.
Karibu sana.
Asante. Sijui ni bei gani?
10,000 tu dadangu.
10,000 eh? Una haraka nayo sana eh?
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu ndugu yangu. Umeangusha nini?
Mwanao.
Mwanao? Sio kwa amesimama hapa. Ah, mwangalie atakuwa anatembea tembea huko masokoni, watoto wakija wanatembea tembea huko huko. Mwangalie huko nyuma huko. Hapa potei mtoto hapa dadangu.
Alafu atakuwa kaenda wapi huyu? Kuna mwenyewe mtundu. Irene. Irene. Kaenda wapi?
Kwenye nyama huko.
Irene.
Mfuko wako huu.
Irene.
Ali, hivyo vicheni na hivyo vipuli nataka uvivue, sitaki viingie ndani kwangu. Fanya haraka basi, unamdekeza dekeza nini? Unataka wewe kwako nini? Mimi najua nimechoka. Alafu sasa yani nashukuru sana kwa sababu nilichokipanga sikutegemea.
Vipi?
Irene mume wangu
Irene amefanya nini? Sinaongea na wewe.
amepotea.
Irene amepotea. Mimi naye tunataniana, si ndio? Mimi sio babu yako. Sawa? Naomba tusitaniane. Irene yuko wapi? Irene yuko wapi? Naongea na wewe.
Amepotea.
Siku zote nishai kukuambia kwamba usiende sokoni na mtoto. Unapoenda sokoni mtoto mwache hapa. Eh? Lakini wewe kwa kuwa siku kuna vitu gani unavyoficha unalazimika kwenda na mtoto. Sijui unaficha ficha kitu gani sijui hapa unachokificha. Eh? Sasa niambie amepotea katika mazingira gani? Niambie.
Irene alipofika tuchukua sokoni. Wakati nanunua mahitaji ya nyumbani, Irene alikuwa nyuma yangu. Baada ya kumaliza kulipa, nageuka simuone mtoto.
Umeona kwa jinsi ulivyokuwa hauko makini. Yaani wewe unainua mahitaji alafu unageuka mtoto hayupo, kwamba haukuwa makini. Si ndio?
Labda
Niambie kwanza, ulimtafuta au umechukua hatua gani zozote zile?
sijachukua hatua yoyote zaidi ya kuja kukuambia.
Umeona sasa ulivyokuwa huna akili. Ndio kichwa kitupu hicho.
Labda tafute mwafaka wa mtoto, sio kugombana.
Hivi namba ya nani Makaranga unayo? Una namba ya Inspector Makaranga? Ile simu nyingine. Ndio Inspector. Mr. Laban naongea hapa. Sasa Inspector, kuna matatizo yametokea nyumbani kwangu hapa. Yule mwanangu mdogo Irene ametoka asubuhi kwenda sokoni na mama yake. Na muda mfupi huyu mama yake amerudi peke yake, analia, anadai kwamba yule binti amepotea. Na hakutoa taarifa zozote zile. Mtu wa kwanza kuniambia ni mimi na ndio nimekupigia wewe. Ndio. Okay. Sawa, nashukuru. Bye.
Inspekta Makaranga amesemaje?
Amesema anakuja.
Habari za sasa hivi?
Salama tu za leo shemeji.
Ah, nzuri tu.
Karibu.
Asante.
Salama tu za leo.
Salamu.
Huyu bwana yuko wapi?
Oho, Inspector.
Changanyikiwa.
Naam.
Nashukuru kwa kufika kwenu. Karibuni.
Asante. Poleni, poleni.
Ah, salama.
Eh?
Unajua Inspector, huyu mwanamke ni mzembe mzembe wa kupindukia. Kwa sababu gani? Si zaidi ya mara moja mara mbili nishamwambia unapotoka kwenda sokoni mtoto mwache hapa. Lakini amekuwa mkaidi. Sasa hebu niambie, ametoka sijui anachagua vitu gani, sijui kwa ameinama, mtoto amemwacha nyuma. Anakuja kugeuka hakuna mtoto, kwamba hakuwa makini.
Laban, hebu nisikilize vizuri. Swala la kupotea mtoto ni la kawaida kabisa. Hata wewe unaweza ukapotelewa na mtoto. Siku hizi watoto wanapotea sana hapa hapa sokoni hapa. Kuna sehemu bondeni kwa watoto wanacheza cheza sana pale. Sasa watoto wakishazama kwenye michezo yao pale huwaoni.
Mimi nashindwa kumuelewa shemeji.
Mtoto
Sio mara ya kwanza kwenda na mtoto sokoni. Sehemu nyingi naenda naye na hajawahi kupotea, lakini leo imetokea bahati mbaya, huyu mwenzangu kila ninapojaribu kumwambia kawa mkali kama mbogo.
Ili swala mmeliripoti polisi
Hapana, hatujatoa taarifa. Mtu wa kwanza kukupigia simu ni wewe.
na limetokea muda gani?
Saa 4 asubuhi.
Anyway, picha zake mnazo?
Yaani shemeji, ni bora unisaidie, maana ananiambia oh, una mambo yako unayafanya, hutaki tu kuniambia. Mimi naweza kufanya mambo gani nisimshirikishe?
Hapana, ni kuchanganyikiwa tu, ni kuchanganyikiwa. Unajua swala kama hili likishatokea, au sio?
Ndio hapana.
Inaleta mtafaruku ndani ya nyumba, watu hamuelewani kabisa.
Sasa kuna hii na hii, tumpe ipi?
Hebu lete zote, lete zote.
Angalia.
Hapa tutumie ipi kati?
Mimi nafikiri
Ndio. Jamani, mimi naona tutumie.
Ndio. Hiyo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ndivyo alivyo sasa hivi. Hiyo hapo ni ya siku nyingi.
Okay. Sasa hizi zichukue na mje nazo kituoni pale.
Ndio. Ah.
Sawa?
Sawa sawa.
Hizo picha ziacheni pale pale.
Sawa sawa.
Alafu mimi nitayakuta maelezo na nitapangia askari hilo swala.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Lakini na mimi mwenyewe nitahakikisha nalibeba mpaka mtoto huyu apatikane. Eh? Shemeji, usio na wasiwasi, mtoto huyu atapatikana.
Nakutegemea shemeji.
Ah, sawa. Huyu mtoto unajua mtu kidole hajapotea sana, yuko maeneo haya haya tu. Sasa sisi tutazunguka, tutahakikisha kwa kutumia hizo picha tunampata huyu mtoto. Eh?
ndio.
Sasa waje ndio afande. Basi maana wakati unanipigia simu tulikuwa kwenye doria tukielekea huku bondeni huku relini.
Relini.
Ah.
Eh.
Samahani kwa usumbufu.
Lakini nimerudi tu kwa sababu ya usaiba, wala usijali.
Nakutegemea shemeji.
Wala msio na wasiwasi, mtoto atapatikana. Sasa fanyeni hivyo, isi wacheni tukaendelee na doria.
Sawa.
Eh?
Nitafurahi sana mwana. Nakutegemea shemeji.
Ah, shemeji usijali.
Karibuni.
Asante sana.
Nakutegemea.
Ila afande, samahani, mimi ninachoomba kidogo wasisitizie wawe na amani, kwa sababu tumewakuta katika hali ya kutokuelewana.
Kuweni na amani.
Sasa naomba kidogo wapunguze pressure kwamba hili swala tumeshalikabidhi kwa serikali, basi tutalifanyia kazi.
Tayari labda nikeshaelewa. Mimi namfahamu sana rafiki yangu.
Yaani wameacha TV hiyo kuangalia hakuna. We Dana. Dana.
Eh? Nini? Eh? Pesa. Una nini? Mbona hakuna kitu? Hebu kaa kwanza. Eh?
Ah, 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 ah.
Labda unanichanganya. Hebu kaa. Kaa kwanza, kaa kwanza.
Ah, ah, ah. Nivue tai, nivue tai. Ah, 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 ah.
Nitakuwa mwenzangu basi Labani. Unajua unaacha njia panda. Naona makelele tu, machozi, huyo huyo nani? Hebu ngoja, naona tutaelewana.
Wakati nimekaa pale naangalia TV, huwezi kuamini, kuna mtu amenitokea.
Mtu?
Ndio, mtu mwenyewe amekwisha kufa miaka mingi iliyopita. Baby.
Acha masihara wewe.
Baby, huo ni ukweli na wala siwezi kukudanganya kitu cha aina hiyo.
Labani acha bwana, mtu hawezi kufa kwa kutokea. Si ameshakufa atatokaje tena kaburini?
Baby, mimi ndo nimeshuhudia pale kwa macho yangu mawili haya. Nimemuona pale mwenyewe. Mimi sio mtoto.
Una malaria wewe. Mzika.
Huyo
Nani? Huyo nani? Nani?
huyo baby, yule pale.
Yuko wapi huyo mtu? Yuko wapi? Wapi?
Ah.
Eh?
Ah.
Mimi hebu tulia bwana.
Ah. Ah.
Tena wewe
Ah. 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 Baby.
hebu sikiliza kwanza.
Ah, yule.
Nisikilize.
Ah.
Yuko wapi? Hakuna mtu wewe mawenge.
Ah.
Eh?
Ah.
Hebu tukalale.
Baby, kwa macho yangu nimemuona.
Eh? Ndiyo basi tukalale.
Kwa macho yangu.
Mbona mimi sijamuona?
Ah.
Eh? Hebu subiri, subiri. Tulia, twende ukalale upumzike. Si ajabu ni uchovu. Acha mawenge Labani. Ah.
Hamwezi kunikimbia hata siku moja. Ada, najua unanipenda sana, hata mimi nakupenda, ila kwa sasa sipo tayari kukupa penzi langu mpaka nihakikishe umemtia Labani mikononi.
Sawa, hakuna wasiwasi, hilo naamini litakamilika.
Unajua, unaweza ukaitikia sawa, hamna neno, lakini ukashindwa kutekeleza. Unaweza ukatekeleza au unaitikia tu.
Wewe niamini kwa hicho ninachoongea.
Ngoja nikuonyeshe hivi vitu ambavyo vitaweza kutusaidia katika mambo yetu. Unaviona hivi? Hii pete na hii cheni tumevipata kwa yule baba tuliyemuua na mke wake pamoja na familia yake.
Sawa.
Sasa basi, hii pete vaa wewe, itakuongezea nguvu za ziada, na Na hii cheni acha nibaki nayo mimi, itazidi kutuongezea mawasiliano juu ya mambo yetu.
Nani wewe?
Nijue mimi
Nimekukumbuka. Umeingia vipi humu ndani? Na ni kitu gani unachotaka kutoka kwangu?
wewe huwezi kunijua mimi, lakini mimi nakufahamu wewe, na ninachotaka kukwambia, ninao uwezo kuingia popote ninapopataka mimi, na ninao uwezo kufanya chochote juu yako.
Baby. Una nini Dana? Eh? Una nini?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Baby. Unajua kitu gani sijui kumbe ni ndoto. Yaani umenishtua ile mbaya.
Nimeota ndoto ya kutisha.
Ndoto gani?
Nimeota tumevamiwa na msichana mchawi.
Eti?
Nimeota tumevamiwa na msichana mchawi. Na msichana huyo nilikutana naye nje ya soko wakati nikimtafuta Irene.
Baby. Sasa hiyo si ndoto tu inayosababishwa na mawazo baby. Unajua wewe unawaza sana kuhusu Irene. Sawa baby. Ndio maana unasumbuka na vitu kama hivyo.
Hapana. Hii ndoto ina ukweli ndani yake.
Baby, naomba tulale. Sawa.
Kama kuamini, subiri. No.
Baby. Hii si damu.
Alinichoma na mionzi ya moto tumboni. Nikapata maumivu makali.
Pole sana baby. Mimi naomba tulale, asubuhi tutajua nini cha kufanya. Sawa baby? Sawa.
Hapana baby, hizi damu zinapotoka nyingi zitakuwa zimefika mpaka uvunguni.
Eti?
Teremka kuja uone uvunguni.
Baby, una uhakika lakini ipo mpaka chini ya uvungu kweli?
Njoo uone sasa.
Baby, haya mambo inakuwaje?
Umeona?
Mbona anaonyesha ni mambo ya kimiujiza zaidi eh?
Hata mimi nashindwa kuelewa haya mawazo yanatokana na nini.
Hivi inawezekana kweli damu ianzie juu ishuke mpaka chini?
Hata mimi nashindwa kuelewa.
Hivi nimemkosea nini huyo msichana mpaka anaamua kunitesa kiasi hiki bila sababu yoyote? Au tuseme ni kile kipushi nilichopiga kule sokoni? Hapana, hapana. Mbona kipushi chenyewe cha bahati mbaya? Mungu wangu, huu ni mtihani. Na anataka nini kutoka kwangu? Hapana, hapana. Mbona kidani cha adhabu kimewata katikati ya pua ya nguruwe? Nifanye nini Mungu wangu niweze kumwepuka kiumbe huyu? Lakini nitajua nini cha kufanya. Ile nyumba imenichosha, ile nyumba imenikinai, iko hapa. Ile nyumba ina mauzauza kama si mafinyufinyu manyangunyangu. Shoga yangu silali kwenye ile nyumba. Waweza kuamka usiku wa manane ukasikia maji yanamwagika wa anayeoga hakuna, au ukasikia milango kupu, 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 imefunguka, ukitoka hakuna mtu. Ha?
Sasa nimekwambia hata juzi usiku narudi kazini nikanasikia milango mara inafunguliwa, mara yani mwisho nimetoka hadi kwenye dirisha naenda kuchungulia. Nikwambia juzi, lakini wewe mwenyewe umelala hujielewi yani.
Sasa shoga yangu umechukua uamuzi gani?
Nimempigia simu babu yangu kwa kijijini. Babu yangu ana asili ya uganga, kwa na 100% atanisaidia.
Mimi mwenyewe nahisi kama hivyo, sababu sometime anakuwa haya mambo ya Kiswahili. Bora tu ungerudi nyumbani kwanza ukasikilizia kuna tatizo gani. Hiyo vitu mara vinakuwa vya Kiswahili saa nyingine.
Maana hii moja kwa moja uchawi huo.
Kweli eh?
Au shoga yangu wifi zako wakwe zako kwa hawakupendi na kufanyia hivi?
Sidhani, kwa sababu ingekuwa labda ni mawifi zangu hawanipendi au mama mkwe, haya matatizo ingekuwa nayaona mimi peke yangu, lakini hata mwenzangu pia hali kadhalika.
Ado sweetie, najua una wasiwasi juu ya taarifa ya maisha yangu, lakini naomba uondoe shaka, kwani mimi nimekuja kuokoa mali zangu. Sawa. Na hakikisha nitakuwa na wewe mpaka dakika ya mwisho,
Sawa.
ila kwa sasa naomba ubaki na Irene, mimi namfuata labda.
Magana naye.
Hapana, najua mimi
Tarudi saa ngapi?
kwa hilo.
Usichelewe basi. Usijali. Unadanganya mimi tu wewe. Hivyo kweli ukapendeza hivyo afu anambia mimi sijali. Natuweka na wasiwasi kiasi hicho.
Wewe unakwenda naye wapi? Hakuna kusogeza hatua hata moja. Unaenda naye wapi? Haya, mshushe upesi, mrudishe hapo.
Ado. We Ado. Ado. Vipi wewe, mbona sikuelewi? Ado. Ado. We.
Usiniogope, mimi ni mtu mwema kwako, ila kwa sasa unatakiwa kuwa mvumilivu, kwani uko katika kipindi kigumu sana. Na pia fahamu mwanao Irene yuko hai.
Ina maana bado yuko hai?
Ndiyo, yuko hai.
Babu, leo tuchinje ile kuku, mbona anahalisha halisha?
Ah, wewe bwana uchu sana.
Ah, sio uchu. Sasa kuku aje afe peke yake jamani, na sisi humu ndani leo hatuna chochote hiki.
Nimempa ile nini aloe vera.
Sasa ulikuta kuku kweli anapewa dawa? Anapewa dawa binadamu, sio kuku. Kuku kaumbwa kwa ajili ya kuliwa. Mimi nitamchinja.
Bwana Ali, mbona una uchu bwana?
Ah, sio uchu bwana, kila siku tuwe tunajikandika kandika mimboga mboga miharage
Kuku achinjwe.
Asichinjwe kwani?
Kuku achinjwe. Ah, kuku chinja mgeni. Ah, waitwa nini? Walizwa na nini?
Mbona hivyo?
Ah. Mbona machozi? Kwema? Au umeachwa? Kama umeachwa ni kuoe.
Una matatizo gani? Unaumwa? Kumbe nini? Si useme sasa unaumwa, una nini, una matatizo gani hasa? Hebu sema matatizo yako babu akusaidie. Tuseme sasa.
Bibi Irene amepotea.
Nini?
Irene kapotea kivipi?
Hata mimi sielewi.
Nini?
Kapotea tangu lini?
Ana wiki sasa.
He? Yaani wiki moja bila kutuambia sisi. Babu si angekimbia akaja huko kuja mkasaidiana kumtafuta.
Aya.
Mmeenda polisi? Wamesemaje?
Wanashughulikia swala lake.
Alimeenda polisi, mmeenda hospitali, kote huko mmefika.
Tumehangaika hatujapata mafanikio.
Sasa atakuwa yuko wapi?
Kwa sasa kwa makini sana hapa. Mtoto apotee, huu uchawi mkubwa sana.
Uchawi mkubwa sana.
Babu, yaani najuta hata kuolewa.
Kwa nini?
Hata kwa nini?
Yaani ningeweza kunusa kama mbwa wa polisi, nisingekubali kuolewa bibi.
Kwa nini mwanangu, mjukuu wangu mzuri, nini tena?
Napata mauzauza sana huku, sina hata na ndoa yangu.
Anakupiga mmeo, anakutukana, familia yake inakuudhi au vipi?
Nikilala usiku kuna mwanamke ananitokea bibi.
Hey!
Alikuja akanishika kidole cha mguu mpaka nikaamka. Nilipoamka bibi, nikakuta natoka damu zinachuruzika mpaka chini ya uvungu wa kitanda.
Yaani ilitoboa godoro mpaka yakadondoka? Yaani imetoboa godoro
Mama yangu. Mama yangu.
au jini?
Sio jini, huu ni uchawi mkubwa wa msukule.
Mama yangu.
Ndio maana nimekuja, nataka babu unisaidie.
Huu ni uchawi mkubwa wa msukule, lakini bibi usiogope. Hapa ndo umefika. Mimi nakupeleka mzimuni kwangu. Mzimu akipangusa. Vyote vinapanguswa hivi. Kapumzika, usiwe na wasiwasi. Hiyo kama kumsukuma mlevi tu.
Sasa utamsaidia vipi?
Huo ni uchawi mkubwa hata kumfanya msukule. Wewe mtoto shamchukua msukule, wanataka nimpeleke na mama yao huko huko. Wewe chukua muda utasikia kafa, basi ndio nikamchukua. Sasa hapa ni kumpeleka mzimuni kule kwa kipangusa, akapanguswa. Turudishe mtoto na mwenyewe turudishe katika hali ya kawaida. Sasa hapa ndio kwa Kifagio hapa. Mambo yote malisikia hapa hapa, sawa? Haya. Hodi Kifagio. Hodi mzee wa Kifagio, wewe Kifagio ndio unakaa hapa na ndio unatawala sehemu hii. Sawa hapa. Mimi jukuu wangu na matatizo yake najua mnayajua nyinyi, mshafahamu. Maana mimi kutoka nyumbani tu nyinyi mtakuwa mshajua. Msio sijakuja siku nyingi ni kwa sababu silikuwa sijapata mteja kuleta hapa. Kifagio msaidieni mjukuu wangu. Mshirikie na mtoto wake ambaye amepotea. Kifagio, sadaka zako tutazileta. Najua siku nyingi msijakuja hapa ndio maana mnashangaa. Ah! Tunaingia na viatu. Mama yangu. Tumeingia na viatu mjukuu wangu, balaa inakuja. Tumeingia kwa bahati mbaya eh. Mzee mjukuu wangu umechukia tumeingia na viatu. Eh. Sasa tuondoke tuje twende wapi sasa? Sisi tumekuja kwako hapa tumalize hizi shughuli eh. Utanitia adabu. Bahati mbaya baba. Aya. Upa hii bakora imeniingia sawa sawa. Eh! Aya! Ay! Ay! Basi bwana. Oyo! Aya! Mama, twende twende nyumbani. Kimbia twende utakufa. Toba Mungu. Toba. Toba.
Nini?
Vipi kwani?
Sio vipi kwani? Wajua mzimuni sijakuwa na siku nyingi.
Eh?
Mke wangu tumekula viboko ajabu na hamani.
Mmepigwa?
Mimi nimekula vinane. Upika viwili si vitatu, lakini kwa wewe.
Nani alikuwa anawapiga?
Mwenye kifagio. Hatumoto kuna viboko tu.
Jamani. Sasa kwa nini mizimu jamani, kwa nini haisitusikilize na sisi shida yetu?
Tumeingia bila ya tahadhari, tumeingia na viatu. Kanulize nyumbani. Twendeni.
Sasa mbona leo kabadilika tena?
Twendeni.
Dana, unajua mtoto wa kike na mama yake au bibi na mtoto wa kike, babu, baba na mtoto wa kiume waga ni marafiki. Naomba usinifiche kitu chochote kile, maana matatizo haya yanazidi. Upoteaji wa mtoto huu, umetokwa damu eh? Leo hii mmeenda kwenye mizimu kuiomba, mmeenda mmechapwa huko. Naomba usinifiche kitu chochote, ndio maana tumechepuka kidogo huku, nimekuja unaambie chochote kile ambacho umekifanya ili niweze kukusaidia. Mimi tangu nimeolewa bado mdogo kwenye familia hii, ile mizimu ndio walikuwa wanaiamini. Mtu naomba, unaenda kuomba mvua, kama hamna watu wanaenda kuomba pale mvua, watu wamekosa, kijiji kimeharibika, wanaenda wanaomba. Lakini sasa mimi nashangaa mmeenda mmepigwa, hata kama mlikuwa mmeingia na viatu. Hapana, hebu usifiche kitu chochote ili niweze kukusaidia mjukuu wangu. Mimi si bibi yako nakupenda na wewe unanipenda. Hebu niambie mwanangu, niambie tafadhali, niambie usifiche kitu chochote. Uliiba labda mali ya mtu, ulimtukana mtu, ulimnyang'anya mtu, umemdhulumu, yani vitu vyote hivyo niambie, imekuwaje mpaka ikatokea hivi?
Bibi, naomba uniamini. Sina ninachokifahamu bibi, kutokana na matukio yananipata mimi. Na ndio maana nikatoka mjini nikakimbilia huku kwa sababu najua nyie ndio msaada pekee kwangu bibi. Nashindwa hata kuelewa, yani nina kizungumkuti hapa nilipo bibi.
Hapana, hata mimi mwenyewe hata nashindwa kufanya. Yaani nashindwa kuelewa nianzie wapi na niishie wapi. Mambo haya yanakuwa mazito.
Mimi sijawahi kula kitu cha mtu, nina hakika sijawahi kumkosea mtu, wewe mwenyewe unanijua. Sijawahi kula kitu cha mtu. Sijui lakini yani sina hata la kusema bibi.
Sasa msaada gani tena ambao mimi nitakusaidia zaidi hapo? Sina msaada.
Bibi nahitaji
Sasa nikusaidie nini mimi? Msaada nilikuwa naenda huko naomba na mimi mwanangu. Sasa nikusaidie kitu gani? Hatuelewi kitu gani kipi ambacho kinakupigeni? Mizimu nyie. Mizimu yetu ambayo mnatusikiliza kila siku. Mnatuambia vitu tunatekeleza mizimu. Nyie miungu nyie ambayo mko huko. Naomba msimamie mjukuu wangu matatizo yake. Kama amefanya hivi mtuelezeni ili tuweze kutatua haya maduda haya ambayo yanampata pata jamani. Kwa nini mtusaidie? Jamani. Nyie mizimu, miungu ambayo tunawaabudu nyie. Mko wapi mnisikilizie mjukuu wangu huyu? Nikusaidie nini mjukuu wangu?
Mimi siwezi kwenda mjini, naogopa naweza hata nikapoteza uhai wangu bibi. Bibi yangu ndo mizimu tena imeanza.
Au kwamba wanakula.
Kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Godo ni Godo.
Mbona sikujui?
Ah, Irene, wewe hunijui lakini mimi nakujua wewe. Mimi nimetuma na mama yako nije nikuokoe.
Aya.
Sasa Irene, nisubiri hapa nikakuchukulia chips eh?
Aya.
Sawa, nisubiri usiondoke eh?
Huyu sio Irene huyu? Eh?
Wewe bwana.
Ndio yeye bwana. Mjombo. Unatoka wapi sasa hivi? Unatoka wapi? Eh? Unatoka wapi? Unanikumbuka? Eh? Mimi nani? Mimi babu yako. Sawa? Babu yako alafu mama yako anakutafuta kweli. Umeelewa? Nimpigie simu ongee naye? Eh? Ngoja nipigie. Hello? Hebu ongea na Irene hapa. Ongea. Sauti, ongea kwa sauti.
Irene. Ni wewe mwanangu?
Ndio.